Sikia yale tumefundishwa katika Biblia. Na sisi kama wana Legion Maria, sisi tunajua ya kwamba Yesu amerudi na tuko nao hakika 100%. Nyingoa. Wengi wetu bado wanabatisha tu, wanangojea kurudi kwake Yesu. Lakini muda na wakati inaenda. Muda na wakati inaenda. Na sisi tuko na baraka tena katika wale wote sisi tumebarikiwa. Tunajua Bikira Maria na Baba Mesia Simeo walirudi, Yesu alirudi na akaja na akatufundisha mambo mengi sana katika dunia, na akatufundisha mambo mengi sana sisi kama wana Legion Maria. Kwa hivyo wewe Legion Maria, wewe tayari ushajua njia ya kwenda mbinguni. Kwenda mbinguni sasa ni wewe mwenyewe ndio uamue. Usipoamua kwenda mbinguni hapa duniani itakuwa tu juu yako. Kwa sababu yale tumeambiwa na Baba, alimwambia wale wafuasi wake ya kwamba mimi naenda, lakini naenda kutengeneza makao, lakini nitarudi kuwachukua ili tuende huko kwa hiyo makao. Naenda kuwatengenezea nyinyi makao. Sasa Baba Yesu Kristo alienda, alipaa na akaenda. Lakini sasa kwenda alisema mimi nitarudi kama mwizi. Hata kwa Biblia imeandikwa ya kwamba Yesu alisema ya kwamba atarudi kama mwizi. Sasa kurudi kwake kama mwizi ni vigumu kuelewa. Lakini sisi tunajua Baba Mesia ndiyo Yesu Kristo, na Yesu Kristo ndio Baba Mesia, na alikuja na akatufundisha yale mazuri. Kwa hivyo we kama Mlegion Maria, kuna yale ukikosa kufanya katika hii dini letu ambayo tumeambiwa na Baba Mesia, tayari we utakosa mbinguni. Lakini sasa usimlaumu Mungu, kwa sababu Mungu anajaribu kivyovyote ya kwamba kila mtu apate ufalme wa mbinguni. Na ndio kwa sababu muda kama wakati huu unaona makanisa zimekuja nyingi, mpaka pale kando unapoishi kuna kanisa, ili watu wajue neno la Mungu wapate ufalme wa mbinguni. Nyingoa. Nataka tu kusoma kidogo mali hapa kidogo tu. Mwanzo chenye nataka kuongea juu ya Ruodhwa Baba Mesia, Rabi wetu Baba Mesia. Baba Mesia ni Yesu Kristo. Alikuja na ametufundisha mambo mengi sana. Na hata kuna yale miujiza mingi sana Baba amefanya katika hii dunia. Na tukaamini yale vitu alizofanya, ndio tukaamini ya kwamba kumbe huyu ni Yesu Kristo. Kwa hivyo ametuita sisi sote hapa, lakini hatukuita, si ati ametuita hapa tukose ufalme wa mbinguni. Ametuita ili sisi sote tupate ufalme wa mbinguni. Mimi nitakufa, wewe utakufa. Kuna wenzetu sahihi wako katika chumba cha kuhifadhi maiti, wamemaliza zao. Na kuna wenzetu pia sahihi tayari wanaingizwa hospitalini, hawajui kama watatoka wala watakufia huko. Nyingwa. Kwa hivyo jihesabu wewe kama mtu bora zaidi. Mungu amekupatia uzima, uko mzima. Na hii uzima Mungu anatupatia ndio wengine wanacheza naye. Hawataki kujua siku ya Jumapili ni yafaa ni siku twende tumwabudu Mungu. Ndio siku sasa mtu siku hiyo ndio anatengeneza vitu zake za nyumbani, ndio siku anaenda kutembelea wale marafiki zake wala familia yao, lakini anasahau Mungu. Kwa hivyo sisi kama wana Legion Maria, Baba Mesia ni Nyasaye. Baba Mesia ni Mungu. Bikira Maria ni Nyasaye. Bikira Maria ni Nyasaye nango. Ya kwamba Bikira Maria ni Mungu namna gani? Katika kile kiumbe Mungu alipokuwa anaumba dunia, aliumba kila kitu na akaweka pale katika shamba la Edeni. Mpaka malaika yote Mungu aliumba. Lakini sasa alipofika kuumba binadamu, kuna yale matamshi alitamka ya kwamba sasa tunaumba binadamu kwa mfano wetu. Nyingoa. Tunaumba binadamu kwa mfano wetu. Yamaanisha ya kwamba tukisoma katika shuleni kuna yale tulikuwa tunaambiwa ya kwamba plural and singular. Kama mmoja tunasema ni mtu mmoja. Kama ni watu zaidi ya wawili tunasema ni wengi. Kiswahili nasema hivyo. Kwa hivyo ili Mungu aongee na aseme ya kwamba sasa wacha tuumbe binadamu kwa mfano wetu. Pale Mungu alipokuwa kuna watu alikuwa nao. Lakini hao watu ni watu gani? Nyingwa. Tukiongea about the Trinity God. Trinity God ni utatu mtakatifu. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa Kwa hivyo Mungu akaumba binadamu, lakini aliumba mwanaume kwanza, akatengeneza mzuri vizuri kabisa na akaimaliza. Lakini hiyo mwanaume ilichukua kiumbe cha Mungu Baba na Mungu Mwana. Nyingua. Kwa hivyo akaumba Adamu. Adamu akaresemble Mungu Baba na Mungu Mwana. Lakini sasa hapo hakumaliza ile kiumbe chake. Ile kiumbe ile vile alikuwa akiumba baada hakumaliza, kwa sababu matamshi yake inasema ya kwamba wacha tuumbe binadamu kwa mfano wetu. Kwa hivyo mwishowe akaumba mwanamke. Nyingua. Na huyu mwanamke alipomuumba alichukua mfano wa nani? Kwani was God as, Mungu alikuwa strange? Ha? Alikuwa ameumba kitu ambaye haiko pale. Tujiulize, kuumba kwake mama, Kuumba pale mwanamke ilikuwa ni kitu strange. Hiyo ndio swali lazima tujiulize sisi kama binadamu. Ikiwa kama Mungu anaweza ongea kwamba wacha tuumbe binadamu kwa mfano wetu, alafu aumbe mwanaume, mbona haku stop with that na hapo, eh? Alafu tena aumbe mwanamke pengine ambayo anasema kulingana na sisi kama binadamu, hata wale wahubiri wanasema aumbe mwanamke na haikuwa pale, eh? Kwani Mungu alikuwa anaweza umba kitu ambaye haiko pale? Nyingua. Kwa hivyo lazima tujue ya kwamba kiumbe cha mwanamke ilikuwa imechukua kiumbe cha Bikira Maria. Kwa hivyo Maria was there. Maria was there hata kama Mungu alikuwa hajaumba binadamu, lakini Bikira Maria alikuweko. Nyingua. Kwa sababu katika Trinity God, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Mungu Baba ni Mungu muumbaji. Mungu Mwana ni Mungu mkombozi. Na Mungu Roho ndio Bikira Maria. Na tunaambiwa katika Biblia, heri mtukane Mungu Baba na Mungu Mwana. Lakini ukimtukana Mungu Roho, wewe tayari unahukumiwa kwa moto direct. Mbona ni hivyo? Nyingua. Kwa sababu huyu Mungu Roho ndiye amekuja akatuzalia Mungu Mwana katika dunia. Ni Bikira Maria ndiye amekuja akazaa Yesu katika dunia. Kwa hivyo sisi tunaweza kumuita jina lolote. Oh, ni basa au nini. Lakini sisi kama wana Legion Maria tunatambua Maria kama tunatambua Maria si ati kama tunatambua Maria ni Mungu Mungu. Na ni Mungu Roho Mtakatifu. Na ndio Biblia imesema kwamba pale heri mtukana Mungu Baba na Mungu Mwana. Lakini ukimtukana Mungu Roho tayari wewe unapewa tu hukumu direct kwa moto. Kwa sababu huyu Mungu Roho ndiye amezaa yule Mungu Mwana katika dunia. Katika wanawake wote hata sasa hivi watu bado watu wanazaliwa. Ni nani amezaa Bikira? Bikira tunapata ni moja tu katika dunia nzima, na ni Bikira Maria. Na hakuzaliwa vile binadamu anazaliwa. Nyingua. Kwa hivyo sisi kama Walegion Maria tusaambiwa ya kwamba vizuri Bikira Maria ni Nyasaye. Nakumbuka Yesu Kristo vile alisulubiwa, haikuwa jambo rahisi sana. Amepita mateso mengi sana, lakini kwa ajili yetu ili atuokoe tupate uzima wa milele. Lakini sasa huyu Bikira Maria alikuja, na kukuja kwake sisi tumeona mambo mengi sana. Mwanzo alipokuja kule kwa Nyamgodho Wuno Mbali, nini kilichofanyika pale? Nyamgodho alikauka kama miti pale. Na alipoenda kule Simbi Nyaima, ile boma watu walikuwa wakifanya sere zao, wakamfukuza. Nini ilifanyika pale? Boma yote ilizama na ikawa baharini mpaka siku ya leo. Kwa hivyo to believe, tuwe na imani ya kwamba Bikira Maria. Lakini sasa baba alisema nini? Nyingwa. Ndio sitaki kwenda mbele sana, lakini naona kama tunapitwa na wakati. Yaani sisi tumekaa tu kulingana vile ile Biblia imetuambia kwamba tunafananishwa na wale ambao wanajiangalia kwa kioo, lakini tukishajiangalia tunaisahau sura zetu. And where are we heading to? Nyingwa. Sasa hapa kuna Injili takatifu. Sitaki kuisoma yote wala nini, lakini nataka tu kuchukua kipengele kidogo ya kwamba hii ni Injili ya Baba Mtakatifu St. Joseph Usenge.
Na alifundisha tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 190 88. Pengine wengi wetu hapa walikuwa bado hawajazaliwa ama wengine walikuweko. Lakini sasa hapa kuna kipengele nataka nisome tu kidogo. Ng'at ma ok lam Presidium to kata ichak chon iwe Legion Maria. Nikech kaka ikia mama e kaka mama bende kiai. To ka mama ema osekiai to wuoyi to biro ng'eyi. Yaani bibi hii mafundisho inatuambia ya kwamba yule amwabudu, yani yule ambaye aombi Presidium. Presidium ni maombi ya Legion Maria, huwa tunafanya siku ya Jumatano na siku ya Jumamosi. Sasa hapa baba anasema ya kwamba yule mtu afanyi aksio, afanyi Presidium, hata uanze tu mapema wache Legion Maria. Nyingo. Huwa tunavaa kanzu. Kuna imani siku ya Jumapili. Unajua siku ya Jumapili kila mtu anaabudu. Hata wale wanakunywa pombe sasa hivi wanasema leo ni Jumapili. Leo tunapumzika. Na ukienda hata kwenye mabaa unapata zinajaa kwa sababu watu wanapumzika. Ona. Sasa usipochunga ati ni Jumapili peke yako ndio siku yako ya kumwabudu Mungu. Sisi kama watu wa Legion Maria tuko na zile siku zetu. Ndio sasa baba anatuambia hapa ya kwamba ng'at ma ok lam Legion, ng'at ma ok tim Presidium to kata ichak chon iwe Legion Maria. Nikech kaka ikia mama e kaka mama bende kiai. Nyingwa. Yaani Presidium en ang'o? Presidium ni nini? Yafaa lazima tujiulize. Mbona baba aseme ya kwamba hata kama tunakuja ibada siku ya Jumapili, kila Jumapili tunakuja. Lakini sasa baba anatuambia kwamba yule mtu ambaye asiriki katika ile meza ya mama, hata heri sasa mapema wachana na Legion Maria. Nyingwa. Na anatuambia hapa ya kwamba nikech kaka ikia mama e kaka mama bende kiai. Yaani vile umjui Bikira Maria ni nani, ndio vile Bikira Maria pia akujui we ni nani. Kwa hivyo ili sisi tujulikana kama Legion Maria, lazima tumjue mama. Na Bikira Maria tutamjua ikiwa kama tunaenda kwa Presidium, tunaenda kwa Aksio. Nyingwa. Na baba anatuambia kwamba vile umjui mama ndio vile mama pia hakujui. Kwa hivyo tunaweza kuwa tuko wengi hapa, lakini tuko na jina tu ya Legion Maria, kwa sababu Legion Maria ndio sasa imetuokoa, na huyo Maria ndio sasa ametukumbuka na mwanawe. Bila mama baba angerudi, lakini sasa mama ndiye amemwambia, naona watu wenyeusi wanapotea, wanaenda motoni wengi. Sisi wazungu wakichora malaika wanachora tu wazungu, lakini wakitaka kuchora setani wanapaka nyeusi, rangi yetu ya watu nyeusi. Kwani sisi ndio setani? Nyingwa. Na sasa Maria alipoona haya akaona ya kwamba turudi tuwakomboe watu weusi. Na kweli Maria amekuja na akatuambia kwamba Presidium ni vizuri sisi kama wana Legion Maria, na ukikosa kuhudhuria Presidium na Maria kujui, na sasa wewe umtambui Maria na Maria pia kutambui, kwa sababu sisi sote tunaambiwa tukifanya pale Presidium kuna kitabu tunaandikwa majina, na kila wakati tukifanya tunaitwa majina fulani fulani, unaitika ya niko. Lakini sasa kama wewe uhudhurii hiyo Presidium uendi, yamaanisha unakuja kwa maombi ya Jumapili ndio unajua, lakini umjui Bikira Maria. Nyingwa. Na tusapata kujua ya kwamba Bikira Maria en Nyasaye Ker mar adek. Katika ile Utatu Mtakatifu, the Trinity God, Bikira Maria ni Mungu Roho Mtakatifu. Na baba anasema sasa kama akujui na we pia umjue, heri sasa mapema tu uwache Legion Maria. To mama ema kosekiai to wuoyi to biro ng'eyi. Sasa baba anasema kama mama mwenyewe akujui, je, Mungu mwana atakutambua? Nyingwa. To isetamori min gi.
Jalejo Maria nyaka tim presidium pile sama imako rejista kiyie e piny ka to malaika mari mane ochung'ni chieng' obatiso yie ni intiere. To ka ionge to malaika mane ochung'ni chieng' obatiso ringo mapiyo kendo biro ng'iyo kuma intiere. To ka ituo to odwoko wach ni ituo. To ka idhi lemo to kidhi lemo ne jatuo to odwoko wach ni idhi e tich maler. To ka ibari abaya to koro odoko kuyo wiye kuot kodi. Nyingwa. Kwa hivyo tukikosa kufanya presidium, hata yule malaika mlinzi wako unampatia aibu. Nyingwa. Yule malaika wako ambaye anakulinda usiku na mchana ako na wewe. Ikifika siku ya presidium anaenda pale, anatega masikio. Wengine hata majina yao hawako katika ile kitabu kabisa. Sasa tunaenda wapi? Ndio kwa sababu ile kitabu cha Biblia imetuambia ya kwamba tusiwe watu wa kusikia neno, lakini tuwe watu wa kutii neno. Nyingwa. Baba wacho maber, baba anatuambia kwamba Bikira Maria jang'uono. Yaani yule mwenye huruma ni Bikira Maria. Na huruma wake is different kabisa. Wajua Petro, hakuna mtu unaweza kufananisha na Petro mwana wa Yohana. Hakuna mtu. Alikuwa tayari hata kufa na Yesu. Lakini kuangalia katika wale walikuwa wanatembea na Yesu na wa kuamini sana ni Petro. Mpaka wakati Yesu alikuja kukamatwa pale, alikuwa na sword yake, panga wake akaitoa, nasema kama ni vita sasa wacha tupige vita. Ni vile tu wakati huo sijui kama kulikuwa na karate. Najua kama pengine watu walikuwa wanaenda karate, akipiga karate mbili tatu hivi. Lakini sasa yeye alichomoa panga yake na akakata masikio ya yule jamaa. Wale walikuja kumkamata Yesu. Kumbuka Petro alikuwa yuko tayari yeye akufe na Yesu. Lakini Yesu akamwambia, regesa panga lako, hii yangu ni ya kutafuta ufalme wa mbinguni, sio vita ya hii dunia. Nyingoa. Lakini sasa Petro alipokufa, Yesu hakumwangalia kwamba huyu ndio yule mtu alikuwa yuko tayari kukufa na mimi. Hakuangalia hivyo. Yeye ameona ya kwamba huyu ni mtu alinikana na jogoo likawika. Nimekaa na yeye, nimetembea na yeye, tumefanya miujiza mingi na yeye, alafu mwishowe ananikana ya kwamba anijui. Akamrusa kwa moto. So what about you? We hata kutembea na baba hujatembea, kutembea na Yesu hujatembea. Nani? Lakini sasa huyu Yesu anatuambia kwamba turudi kwa Bikira Maria, ndio mama mwenye huruma peke yake. Tukitaka mbinguni turudi kwa Bikira Maria. So tunaambiwa, tunahubiriliwa, lakini sasa hatutii. Nyingwa. Ukitaka kuwa Mlegion Maria, Presidium. Na ukitaka kuwa manamba ya kusindikiza abiria, baki tu wa Jumapili. Baki tu wa Jumapili ya kwamba ikifika Jumapili piga kanso pasi, njoo kanisani. Na mtu kama wewe utapata hata sakramenti apokei. Nyingwa. Kwa sababu umebaki mtu wa Jumapili. Lakini sisi wa Legion Maria saa zote siku zote lazima tukae na maombi karibu. Sasa pale kuna maombi inasema ya kwamba ng'ono neno bende jomoluore. Yaani huruma yake itakuwa kwa wale ambayo wanamheshimu. Lakini sasa kama hatutii, hatuendi kwa maombi, hiyo huruma ya Bikira Maria itatupata wapi? Kwa hivyo ningewasihi sisi kama Wakristo wa Legion Maria turudi kwa nyumba ya mama, turudi kwa maombi. Hiyo presidium inaanza saa 6 usiku na inaenda mpaka saa 6 usiku. Tafuta wakati wako, hata kama uko busy namna gani. Kuna wale wanakaa mbali na kanisa, lazima mjue ya kwamba wewe wakaa mbali, lakini maombi inakuacha, itakuwaje ukifa? Tusiangalie tu ya dunia bila kuangalia roho. Kwa hivyo mimi ningewasihi Wakristo wenzangu, ili tuwe kamilifu na jina la Legion Maria, lazima turudi kwa aksio, turudi kwa presidium. Come rain, come sun. Hakikisha ya kwamba wiki ikiisha Umefanya ile presidium. Lakini Maria alituonea huruma pia, akasema kwa wale ambao pengine watakosa Wednesday na Saturday, kuna Jumapili, presidium ya Jumapili, warauke mapema kabisa ili ile presidium ikifanywa wawe pale, wapigwe picha ya mbinguni ya kwamba hii wiki yote hata kama nini imeenda, lakini hiyo Jumapili ilikupata uko pale. Hiyo pia hatuwezi, tumekuwa wanyonge. Sasa we mwenyewe waenda motoni ukiona. Wakati utakapofika Yesu anamwambia wao, itafika wakati sasa sitasema na nyinyi tena. Anamwambia wafuasi wake, itafika wakati sasa sitasema na nyinyi tena. Kwa hivyo wewe pia itafika wakati sasa utatamani kufanya hiyo presidium, lakini sasa muda imekwisha. So let's change our mind. Turudi kwa kanisa na tufate presidium ya Mama Mtakatifu. Nyasaye mondo ogwedhwa gi mago ndalo duto higni gi higni.